Mtihani mkubwa zaidi ni tarehe ya karibu sana ya mchezo wa marudiano utakaofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 16 kama nilivyosema siku ya Jumanne, ambao utafanya siku 4 tu baada ya mchezo wa kwanza kati ya nchi hizi mbili. Kwa kutumia flights za kawaida nilizozitaja, KQ, Emirates, timu yetu ya taifa lazima iondoke mapema, iondoke Jumatatu ijayo tarehe 8 mwezi wa 10 na kufika huko tarehe 9 jioni, ili tarehe 10 timu ipumzike kidogo na ifanye mazoezi mepesi mepesi. Tarehe 11 wafanye mazoezi na kesho yake waingie uwanjani kupambana na wenzao. Na mara tu baada ya mechi hiyo inabidi Taifa Stars itakuwa tarehe 12, tarehe 13 kesho yake lazima wapate ndege ili timu ifike Dar es Salaam tarehe 14 jioni, wapate muda kidogo tarehe 15 kupumzika na kufanya mazoezi kidogo, 16 waingie uwanjani. Kwa kweli kama nilivyosema ni changamoto kidogo, na tuombe Mungu tu isitokee ndege kuchelewa kidogo, ama sivyo Taifa Stars inaweza kaingia hapa tarehe 15 au siku ile ile ya mechi tarehe 16 asubuhi au mchana na kwenda uwanjani. Na ndugu zangu, zipo taarifa za uhakika kabisa kwamba wenzetu Cape Verde wao wanakuja na ndege maalum mara tu baada ya mechi ya tarehe 12, hivyo watakuwa hapa tarehe 13. Wametuwahi, sisi tunahangaika na begi kule kwao kusubiri flight. Wao 14 wanaendelea na mazoezi, sisi tunahangaika na usafiri huko. Kwa hiyo mimi nadhani ni changamoto. Tumetafakari sana juu ya hili, wizara na wenzetu wa TFF. Mechi hizi mbili ni muhimu sana kwa Taifa Stars kama alivyoeleza mkurugenzi wa maendeleo ya michezo. Ni muhimu sisi kushinda ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuwemo kwenye fainali za AFCON mwakani nchini Cameroon, baada tu ya mashindano ya AFCON ya vijana wetu wa miaka 17 tukaofanya mwezi Aprili hapa jijini Dar es Salaam. Tumeona njia pekee ni kutumia silaha yetu ya mwisho, DREAMLINER Boeing 787. Asante JPM. Ni ndege pekee nchini kwanza isiyochosha kwa safari ndefu na ambayo inaweza kuibeba Taifa Stars na mashabiki wake moja kwa moja bila kutua sehemu nyingine. Katoka hapa asubuhi, mchana jioni pale mnaingia fresh kabisa. Basi wala tuhitaji kuondoka tarehe 8, unaweza kuondoka muda wowote ule kocha atakaposema. Baada ya mechi jioni hiyo tarehe 12, vijana wanarudi wakina Samatta wanyosha kwenye, unajua ndege comfortable. 13 wako hapa wanawapokea na wenzao watakuwa hata kama waliondoka ile DREAMLINER hiyo watawahi, watawapokea na wenzao hapa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mpira vile vile unahusisha vita ya kisaikolojia. Amini usiamini, kwa Taifa Stars kutua Cape Verde na DREAMLINER tena ya Tanzania, tayari umeshawapiga wale jamaa kama goli mbili tu za kisaikolojia. Kwanza ile hamasa tu ya vijana wetu kwa mnaingia ndege yetu ya taifa. Halafu humo humo kuna mastars unashuka kama kina Samatta. Na sio hivyo tu, hata kochi wetu wa kimataifa, jamaa, tuna kochi ambaye jina lake ni kubwa mno Afrika Magharibi, Amunike. Mchezaji wa Baka, sio mchezo kwenda Baka bwana. Sasa sio Tukuyu Stars ile. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, tunao changamoto moja tu iliyobaki, na ndio maana nimeomba leo tuwe na mkutano na nyie mtusaidie kulitangaza hili swala. DREAMLINER ni pipa kubwa. Kuondoka na watu 31 tu, wachezaji sio 22, 23 na benchi ya ufundi pale pamoja na daktari, watu 31.
Utacha zaidi ya viti 200 na kitu havina mtu, yaani inatisha hata mle ndani, sijui vijana watakaaje. Ni dude kubwa sana na ni kupoteza tu pesa. Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba mashabiki wote nchini wa soka, hebu twende Cape Verde na chombo chetu wenyewe kuishangilia timu yetu ya taifa. Na tunaweza kufanya hivyo kwa wapenda soka kulipia kiti chako kwenda nchini Cape Verde, nchi ya Amilcar Cabral, kwa dola 1500 kwenda na kurudi kwa daraja la kawaida, au dola 2000 kwa daraja la business. Na waomba wadau wote wa soka wenye uwezo, wenye ari ya kuiona nchi yetu ikifanya vizuri kimataifa kisoka, wajitokeze kununua tikiti zao za ndege na za watu wanaowafadhili. Tutawatangaza kila siku ya Mungu mpaka tufikie hiyo idadi, kwa sababu kuna wengine anaweza kuwa hataki kwenda, asema lakini mimi natoa nafasi kwa waandishi wa habari 10, natoa nafasi, mimi nanunua tiketi hizi kwa ajili ya vijana hata wachache wa Serengeti Boys nao waende wakaangalia mpira. Na tumeanza kupiga piga simu, na mwitikio naomba niwahakikishie kwamba sio mbaya, ni mzuri. Lakini vile vile nimewaagiza TFF waweke mezani hiyo pesa kwanza ya wachezaji wao, watu wao 31. Wamefanya hivyo leo asubuhi, na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sio hela ndogo, wametoa dola 69,000. Kwa hiyo imekuwa safi kwamba kwanza tangulie tu, unajua mkono mtupu haulambwi. Wametoa, sasa ndio tumeanza kutoa wito, jamani, tafadhali tafadhali. Na mimi na uhakika Watanzania tunapenda tuone matokeo ya timu zetu. Watanzania, hii timu yenyewe Taifa kwa mara ya kwanza wataona kama tumewajali, tumepanda kwenye chombo chenu kwenda kule, wameenda, kazi itakuwa nzuri. Najua timu ya Cape Verde sio nyepesi, ni timu nao nzuri, lakini kwa sababu tu ya hiyo vita pia ya kisaikolojia, na uhakika tutatoka na ushindi mzito sana, kwa sababu mbili tayari magoli yatakuwa yameingia kisaikolojia, lakini mengine atayamalizia Mulike na vijana wake uwanjani.